Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Mi napenda kutoa ushuhuda wangu kwa habari ya mtoto. Amina.
Amina.
Niliolewa mwaka 2019, nikawa na shida ya kuconceive, kupata mtoto. Nilikuwa naomba, yapo mengi Mungu ambayo amenitendea, yapo mengi ambayo amenionyesha, lakini nimeshuhudiwa kushuhudia habari ya mtoto. Amina.
Amina.
Nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba kila tarehe za ovulation, maana nilihangaika hospitali, nilikuwa na kliniki kwa gyne, lakini kila kitu kwangu kilikuwa ni sawa na mwenzangu yuko sawa. Sasa kwa nini sipati mtoto? Lakini ilikuwa ni kila tarehe ya ovulation na wote anafanya mapenzi na watu tofauti tofauti. Nilikuwa nikiamka ninaomba, ninakemea ile hali, lakini ikifika tena ninaota vile almost mwaka wa pili. Kuna siku nikaota tena ninafanya mapenzi, ninashiriki tendo la ndoa na watu wawili. Ile hali iliniumiza kutoka ndani, hata katika ndoto nilivyoshtuka. Yaani nipo katika ndoto nashtuka, kwa nini hiki kitu kinaendelea tena tena na tena? Sio kwamba siombi, nafunga, naomba, ninakemea ile hali, lakini kwa nini bado inanitokea? Basi nimeshtuka ile asubuhi, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, vunja madhabahu iliyojengwa kwa ajili ya kuzuia kizazi chako. Nilifunga na kuomba siku tatu. Hapo kipindi cha nyuma nilikuwa naombewa na watumishi mbalimbali kwa habari ya mtoto. Lakini hiyo hali haikukata. Mpaka Roho Mtakatifu mwenyewe alivyokuja kunishuhudia akaniambia funga siku tatu. Uaminifu siku tatu. Siku ya tatu usiku nikaona nipo kanisani. Nipo katika kanisa, ibada inaendelea. Katika ile hali nilijiona nimetoka chini, nipo natembelea angani. Yaani katika usawa huu hapa. Nikaelekea madhabahuni. Nimefika mpaka madhabahuni nikamwona Yesu ameangikwa msalabani. Jinsi alivyo tunavyojua. Nikamwambia tu Yesu, ninakupenda. Baada ya hiyo hali nikashuka chini. Nikaangalia, ilikuwa ni upande wa kushoto. Nikaona chupi pamoja na saa. Ile chupi ni ya kwangu kabisa na ile saa ni ya kwangu kabisa, niliwahi kupewa na mpenzi wangu wa kwanza. Katika ile hali nikashtuka, nikasema hiki ni nini? Nikapewa maelekezo. Ile chupi nikaenda, baada nilivyonishtuka tu hivyo kwenda kuangalia kwenye kabati yangu, ile chupi nikaiona wanazo nyuma. Nikafanya vile, lakini bado kulikuwa kuna ile saa ilikuwa inadai. Ile saa ilikuwa imenuiziwa. Kwa hiyo nikaelekezwa maombi ya kufanya. Nikafanya maombi, nikaomba, nikafuta, nikasambaratisha na lile agano la damu ya kwanza kwa mpenzi wangu wa kwanza ambaye nilishiriki naye. Kwa sababu ilikuwa pia inadai. Alikuwa anadai kwamba mimi bado ni mtu wake, nina maagano naye. Kwa hiyo nilipata maelekezo ya kuvunja na kutoa hayo maagano. Katika hicho kipindi tarehe 25 mwezi wa 11 2021 nilipata ujauzito.
Wow. Piga makofi mengi sana kwa Yesu. Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Kwa hiyo ilikuwa ni katika kile kile kipindi ambacho nilikuwa kwenye maombi ya mwisho kuona ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2020, sio 21. Kwa hiyo Mungu akanisaidia katika kipindi changu chote cha ujauzito, sikuwahi hata kutapika, sijui kichefuchefu, sijui mate kujaa mdomoni, sikuwahi hata kuugua. Ni mzima wa afya, ananenipa tu kila siku. Ninamshukuru Mungu.
Wow, wow. Wow, pigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mtumishi hapa anasema kwanza ameelezea kwa namna ambayo tunatamani kila mmoja akapate kuelewa ni jinsi gani haya madude yanakuwaga yanafunga si tu matumbo ya uzazi, lakini yanaweza kukufungia vitu mbalimbali kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho ninatamani, amesema ameomba na kuomba na ameomba, ameenda kwa watumishi mbalimbali na kuombewa. Sio kwamba watumishi walishindwa, lakini Mungu alitaka kumuonyesha kwamba hebu simama uweze kuona ni jinsi gani hata mimi naweza kufanya kupitia wewe. Haleluya. Kwamba Kuna watu ambao mtu akiwa na kitu ndani yake, labda pepo au nini, anaona kama mimi siwezi kulitoa mpaka niende kwa mtumishi. Lakini omba, hata kama ni chumbani mwako au ndani mwako, unapotoka kwenye maombi unaona bado kuna kitu akijatoka ndani yangu, naendelea kuchochea nguvu ya maombi. Omba kama anavyosema, amefunga siku 3 baada ya kupata maelekezo. Unaomba huku unapata maelekezo namna gani ya kuendelea kufanya, na kadri hivyo zikuwa nazidi kufanya na kuendelea na kufuata yale maelekezo, Mungu akamwonekania, akaconceive. Kwa hiyo ndio inavyotupasa hata na sisi watu wa Mungu. Hilo pepo ambalo liko ndani yako sio mpaka usubiri mpaka mtu fulani aje akuombee. Wewe mwenyewe una uwezo wa kusimama na kuomba. Yaani unakuwa na uchungu kwamba hichi kitu mpaka kitoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaweza. Kila siku tunawaambia, hata kama uko ndani mwako peke yako, kuwa jasiri, omba, pigania maisha yako. Amina.